Jamani, kuna muda mrefu wa wewe kuacha kufanya amali, lakini kumbuka kule kaburini wanafaidika na zile amali chache walizozifanya hapa wapi? Duniani. Vyote viliwakimbia, hakuna ndugu wala marafiki walikubali kuingia nao kule kaburini, isipokuwa amali zao ndio zimekaa na wao sahihi. Wanafaidika na swala zao, wanafaidika na sadaka zao, wanafaidika na saumu yao, wanafaidika na dhikri zao, kumtaja kwao Allah, wanafaidika na kila kheri walokuwa wakiifanya katika maisha. Ndio sasa kule kabrini, wewe tu uachwe kwenye nyumba iko peke yake mahali msituni, mwenzako rafiki yako akuite, mimi nasafiri, nitaka uje ubaki hapa nyumbani kwangu. Jumba hujalilizoea, alafu kwa bahati mzuri ukiingia tu usiku moto umepotea, liko giza, utakuwaje? Hofu yako. Sasa hiyo ni nyumba. Je, kaburi? Shimo, shimo dogo sana, limepimwa kiasi yako, halina nafasi, hata huwezi kujigeuza huku wala huku, vile ulivyowekwa ni pale pale. Alafu uletewe fahamu roho, ujue niko wapi, kitishio chake ni kiasi gani, utatishika vipi? Lakini sala ndio itakuja itakutolea uoga, sadaka yako ndio itaingiza mwangaza katika kaburi, Qur'ani yako ndio itakuwa rafiki na kubembeleza, ibada ile na ile, zile ibada ndio zitabaki na wewe. Jamani, kaburi yatisha.